Kwa mara ya kwanza leo majibu ya mwanamke ambaye amekuwa na mahusiano na Director Kenny siku za hapo nyuma, ambapo tunadaiwa kwamba sasa hivi hawako poa tena kwa sababu ya Diamond Platnumz kuvuruga uhusiano wao, na hii ni kasumba ambayo imekuwa inamkumba sana blaza yetu wa kuitwa Chibu kwamba amewahi kuwa na mahusiano na mwanamke wake Director Kenny, kitu ambacho kilipelekea pia mpaka Zoom Extra kuweza kuvunjika, yani ile kazi ikaishia pale. That's why mpaka leo hujawahi kumwona tena Director Kenny akifanya kazi za Diamond Platnumz kwa sababu tu ya chanzo cha kuvurugiana mambo kwenye mahusiano. Huyu ni mwanamke ambaye amepatikana ama anapatikana mpaka leo kwenye video ya Diamond Platnumz inajulikana kama The One, ambapo stories zilianzia pale tangu wako wana shoot location na nini. Kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba bwana Kenny, kama umeamua kumpa mwanamke wako aweze kuwa vixen kwenye video akiwa na Chibu humo ndani, inatakiwa unajiamini sana bwana, cause Chibu mwenyewe unamjua vile alivyo, alafu girls wenyewe ni kama huaga wana mwaminia fulani hivi. Zilikuwaga ni story tu za kawaida since day one huko, lakini baadaye tukaanza kusikia kwamba vitu vilikuja vika happen. Kuna namna ambavyo Chibu na mwanamke wa director wetu Kenny walikuja wakajiiba kwa ajili ya kujipongeza baada ya ile video kuwa imetoka na vitu vingine kama hizo hapo hizo. And that's why pia mpaka leo humuoni tena Kenny akiwa karibu na Diamond Platnumz. Kwenye maisha kuna vitu huwa vinaumiza sana. Though pia ile time kuna caption ambayo aliandika Chibu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, akasema it's better ukachagua kwenye maisha kati ya kazi au mapenzi, kipi ambacho kinaweza kukusaidia. Na watu wakasema huu ujumbe Chibu inaonekana alikuwa anamlenga Kenny mwenyewe, kwamba ameamua kuendekeza mapenzi, hasira za mapenzi na kuacha kazi. Japokuwa ziko story kwamba Kenny mwenyewe hakuwahi kuthibitisha, lakini vipo vithibitisho vichache ambavyo yeye kama yeye kunajua kwenye maisha kila mtu ana formula yake, vilimthibitishia kwamba huyu mwanamke na Chibu wapo kwenye mahusiano. Sasa hatujui kama zilikuwa ni message, labda alikuta wana chat, ilikuwa ni WhatsApp au text za kawaida, lakini pia hatufahamu, maybe kuna sehemu walionekana wawili hawa, that's why pia Kenny akaweza kupanic kwamba Bigi, kwa nini unanifanyia vitu kama hizi hapa? Japokuwa alitoa jibu lake, lakini leo pia mwanamke wake huyu hapa ameweza kutoa jibu, cause watu wengi mlikuwa mnatamani kufahamu kati ya jibu ambalo huenda yeye atalitoa kati ya yes or no kwa muda mrefu pia kidogo kujua upande wake, kwa sababu Kenny amewahi kuzungumzia hilo jambo, lakini pia Chibu mwenyewe nafikiri amewahi kulizungumzia juu juu, sio ile deeply sana. Kenny anasema walivunja tu mkataba uliisha na walishindwa kuelewana kwenye maelewano ya kibiashara, biashara ikaishia hapo. Lakini za chini chini tulikuwa tukisikia kwamba mwanamke wake ndo huyo bwana aliamua kumtunuku brother kaka wa kuitwa Chibu, akampa penzi. That's why pia Kenny akaamua kumove on na kuendelea na maisha yake. Lakini leo pia mwanamke wake anaamua kujibu hili hapa swali. Kuna mwamba ambaye amemuuliza swali mwanamke wake Director Kenny kupitia Insta story. Kama ambavyo unafahamu pia wasanii wengi wamekuwa wanatumia hii nafasi ya kualika mtu yeyote ambaye anataka kuuliza swali kwenye ukurasa wao wa Instagram pale. Wamekuwa wakiwapa uhuru kwamba ask me a question and then anakujibu, yani uliza chochote ambacho unatamani kufahamu kuhusu yeye, then yeye atakujibu. Amekuwa ni mwanamke ambaye pia hayupo kwenye media sana au kwenye vyombo vya habari kihivyo, kwa hiyo imekuwa si mtu wa drama mingi. Mara ya mwisho kama unakumbuka alionekana kupitia, ilikuwa ni sherehe nadhani, ilikuwa ni birthday party kama sikosei ya Mendes Salam, Sallam SK, meneja yake na Diamond Platnumz, Element kama nitakuwa sikosei. Alionekana maeneo ya koridoni akielekea kwenye room. Hakutokea sehemu ya mbele kule kwenye birthday, lakini alionekana kwenye room koridoni akielekea kwenye chumba sasa ambacho inadaiwa alilala huko na bwana Platnumz mwenyewe Chibu. Sasa hiyo ni kwa nakupa kama feedback ya story ili uweze kuelewa pia anajibu kwa nini anajibu hiki ambacho leo yeye anakijibu, kwa sababu sometime sio vizuri kupeana vitu ambavyo muda mwingine ushavisahau, huvijui, and then ukawa umelishwa tu matango pori na kuuliza, kwa sababu unakutanaga na maswali mtu anauliza tena, huyu ndio nani, alifanya nini. Kwa hiyo lazima nikuweke clear afu then nikulete kwenye kitu ambacho au vipi, lakini sio kukupotezea kabisa time yako, lengo ni wewe kuelewa. Amejibu leo baada ya kuulizwa hili swali na fansi mmojawapo kwamba hebu tufahamishe kwamba ushawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, na jibu hili watu wengi mlikuwa mnalitegemea cause hakunaga mtu anaweza kukubali bwana, kwa sababu Chibu mwenyewe mnamfahamu. Yeye alichojibu ni hapana ya herufi kubwa kwamba hakuwahi kabisa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa maana hiyo basi hii Ni uthibitisho pia wa kile ambacho alikisema Director Kenny kwamba hawakugombana na Diamond Platnumz kwa sababu ya mahusiano, bali ni mambo za biashara, waliweza kushindwana, that's why pia kila mtu akashika njia yake. Kwa hiyo haikuhusiana kabisa na mahusiano ya kimapenzi. Nafikiri amejaribu kuweka clear hapa, though pia watu wanajaribu kuzungumza kwa namna moja ama nyingine kwamba tunafahamu sio rahisi kukubali kwa sababu sio kitu kizuri, kwa sababu hata akisema yes huenda ingekuwa story nyingine leo. Nafikiri leo ingekuwa story kubwa sana kwamba sasa mama ameweza kukubali, ni kama anamdharau sana Director Kenny na vitu vingine kama hizo hapo. Though pia Kenny alisema hatamani kuona tena mwanamke wake anafanya vixen kwa wakati mwingine baada ya ile video kuwa imetoka. Nafikiri ni zile maneno za wanandhengwe na waja zilimkata steam, that's why pia akasema hatamani kufanya hizo mambo tena, kumweka mwanamke wake kwenye video. Nafikiri amekoma, hata kama atakuwa na mahusiano mengine huku mbele, cause hii hapa ni kama imechafua image yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa leo ni hayo tu. Una mtizamo gani na mchango wako ni upi juu ya hiki ambacho amezungumza Director Kenny, mwanamke wake leo kuweza kujibu kwamba yeye hana mahusiano na Chibu? Huenda ni kweli kutokana na maneno ya wanadamu ambavyo amekuwa akifikiria. Kwa hiyo kuna namna kama amekuwa akisingiziwa hivi. Mimi siko upande wowote, nasubiri kuona mchango wako. Inaitwa Hot Chamber, naitwa Samba. See you next time.